Tabora, karibu Toronto.
Miradi mipya ya usanifu Puge Ziba Choma, mhandisi mshauri wa kufanya amesaini mkataba kwa gharama ya 490.35, ila bajeti yake iliyopitishwa na Bunge ilikuwa ni hii. Maana yake ni kwamba atafanya hii kazi, lakini fedha ambayo inaweza ikamlipa kwa mwaka huu ni hii nyingine. Sasa hiyo sasa ni baadaye serikali itatafuta hela namna ya kuilipa. Ulyankulu, Mheshimiwa Mbunge, stadi inafanyika na bajeti iliyowekwa ni milioni 115 na tayari tumeshapata maelekezo, tutafanya manunuzi, ingawa tutawaandikia tena, kwa sababu hii ina kilomita 109 na hii ina kilomita 79, hii na hii, ina maana kuna hela fulani inaweza ikapungua. Kwa sisi huwa tuna ile estimate, engineers estimate, kufanya design, feasibility na detailed design inakadiriwa kama ni dola 5,000, yani kila kitu. Kwa hiyo njia rahisi tu unachukua total kilomita unazidisha kwa dola 5,000, una convert, unapata estimate kwamba hawa watu the maximum inaweza ikawa hii. Mambali Bukumbi, Mheshimiwa mbunge Suleiman Maige alikuwa akisemea sana hii, lakini bahati nzuri na yenyewe imetengewa, kwa hiyo na yenyewe itafanyiwa study na fedha zilizotengwa zitakazolipwa kwa 23/24 ni milioni 55. Na kwa kawaida study zinalipwa kwa taarifa, anafanya anakusanya information fulani, anatakiwa azipeleke kwa mwenye kazi akazipitie. Ndio maana huwa inaonekana inachukua muda mrefu. Wakati mwingine wao consultant wanatumia information kwa njia tofauti tofauti, na unaweza ukaipata taarifa ukaiona nzuri imenyooka, usipoipitia na mkataba ukiisha huwezi kumlaumu tena. Kuna mahala fulani level za barabara zinaweza zikatofautiana, hii inayotoka huku inakataa kuunga na hii. Kwa hiyo zile review ndio huwa tunafanya, kuna 15, kuna 25, kuna 30 mpaka anapata ile asilimia 100 kwenye ile fee note ambao wanakuwa wanalipwa watu wanaofanya design. Barabara zinazostahili kufuatiliwa kwa karibu ili kuzipandisha hadhi na kuzisanifu ili zijengwe kwa kiwango cha lami. Kigwa Magili kilomita 25, hii barabara iko TARURA. Maelekezo ya kikao cha Road Board tukiwa hapa walisema labda ifanyiwe namna TANROADS waifanyie hiyo, lakini baada ya kikao mimi niliandika barua kwenda kwa mtendaji mkuu kumfahamisha kwamba kuna barabara zinaweza zikaletwa TANROADS ili awe aware, kwa sababu mwenye mamlaka wa kukubaliana na hii ni Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Kuna hii barabara ya mzunguko ina jumla ya kilomita 82.4 ambayo inazunguka. Barabara hii kwenye vipande fulani ni vya TARURA na vipande fulani TARURA havipo. Niliongea na manager aliyehamishwa, alisema bwana, kuna vipande baadhi kwenye hii master plan, maana hii iko kwenye master plan kwamba haipo, lakini nayo pia nilishapeleka. Lakini kikao hiki ndo hasa chenye mamlaka ya kupeleka maombi ya namna hii. Kwa hiyo ni waombe waheshimiwa wabunge na mwenyekiti, labda tuliweke tu vizuri, tushirikiane. Sisi ni wataalamu na nyinyi ni wataalamu kwenye upande fulani, mnaweza mkasukuma hii na ikapita tu vizuri, tukafanikisha hili jambo. Ufungaji wa taa barabarani katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya taa 490 zitafungwa. Sasa hivi mkandarasi yuko anaendelea kufunga mahala fulani, lakini tulitegemea afike tarehe 30 awe ameshafunga, lakini amepata changamoto fulani, na baadhi ya taa ambazo zilikuwa haziwaki kuzirekebisha. Tumeshafunga taa tatu za watembea kwa miguu maeneo ya Igunga tayari zimeshafungwa, na gharama ya kufunga hizi taa 490 ilikuwa ni bilioni 1.7 almost. Hadi kufikia sasa hivi ameshaanza kufunga taa, ameshamaliza kufunga taa 162 katika barabara ya Shelui Nzega Manonga. Hii ameanzia Shelui, amefunga hivyo vipande, anaenda mpaka kule Manonga. Akitoka kule ataanza tena barabara nyingine, kwa sababu anafunga almost ni barabara ya kutokea Tabora mpaka maeneo ya Kigwa pale, ataenda anafunga kwenye baadhi ya maeneo. Ataanzia tena Tabora, ataendelea kufunga mpaka maeneo ya Nzega. Kipaumbele ni kwamba tutakuwa tunaweka taa kidogo kidogo kwenye hizi senta kubwa, angalau usalama kidogo katika baadhi ya maeneo uwepo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.